Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, Chama cha Mapinduzi CCM mapema hiyo jana kilitangaza kumvua wanachama na kumfukuza waziri wa zamani wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Jina lake ni Bernard Camillus Membe. Amewahi kuwa mbunge wa jimbo la Mtama linaloongozwa na Nape Nnauye hivi sasa. Membe ndiye ambaye ametawala kwenye vichwa vya habari vya magazeti yote ya leo nchini Tanzania. Ni kasoro ya magazeti ya kimichezo na burudani ndio ambayo hajamuandika Membe, lakini hii leo bwana, magazeti karibu yote kabisa Tanzania imetokea picha ya Membe na taarifa zake. Ni aliyekuwa kada wa CCM Bernard Membe anasema amevuliwa wanachama kutokana na nia yake ya kutaka kupambana na mwenyekiti wao John Magufuli kugombea urais kwa tiketi ya chama hicho katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Membe na makatibu wakuu wawili wastaafu Abdulrahman Kinana na Mzee Yusufu Makamba walifikishwa mbele ya kamati ndogo ya udhibiti na nidhamu kujibu mashtaka ya kinidhamu. Waliingia matatizoni baada ya sauti zao pamoja na wanachama wengine watatu kusambaa katika mitandao ya kijamii wakizungumza kuporomoka kwa chama hicho na uwenyekiti wa Rais Magufuli. Makamba amesamehewa makosa yake. Kinana atakuwa chini ya matazamio kwa miezi 18, kipindi ambacho hataruhusiwa kugombea uongozi, wakati Membe amevuliwa wanachama na hivyo hataweza kutimiza ndoto yake ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa mujibu wa katiba ya CCM, nafasi ya kugombea urais iko wazi kwa mwanachama yoyote, lakini utamaduni wa chama hicho ni kumpa rais aliyoko madarakani kuwania muhula wa pili, lakini Membe alitaka kuachana na utamaduni huo. Katibu wa itikadi na uenezi CCM Humphrey Polepole alisema tangu mwaka 2014 Membe amekuwa akionyesha mwenendo ambao si mzuri licha ya kupewa adhabu ambazo zililenga kumsaidia ajirekebishe, lakini Membe yeye amepingana na maelezo hayo. Kwa kumnukuu, tatizo ni urais, wala wasipindishe pindishe mara maadili eti sijui fanya nini, shida kubwa ni urais, alisema mbunge huyo wa zamani wa Mtama wakati anazungumza muda mfupi tu mara baada ya tangazo la kumvua wanachama kutangazwa. Membe ambaye alizungumza akiwa Afrika Kusini na gazeti la Mwananchi ambako anamuuguza mwanaye, amesema alipanga kumkabili Rais Magufuli kuomba ridhaa ya wana CCM kugombea urais katika uchaguzi wa Oktoba na kwamba hilo ndilo lililosababisha kufukuzwa kwake. Nilitamani niwepo leo ili niwajibu papo hapo, lakini ni bahati mbaya kwamba sipo. Nilitarajia kurejea leo lakini nimeshindwa. Ninatarajia kurejea mapema wiki ijayo na nitazungumza kila kitu. Ni adhabu aliyoitarajia. Kwa sasa nitakwambia mambo mawili. Kwanza, sikushangazwa na uamuzi huu, maana nilijua kabisa kabisa kwamba nitafukuzwa. Hilo nilitarajia, na hata nilipokwenda mbele ya kamati ya maadili niliwaambia kwamba fanyeni kila mnachokusudia kufanya. Nilishajua mwezi mmoja kabla ya kwamba nitafukuzwa wanachama. Amesema kwa mujibu wa taarifa alizozipata, mpango wa awali ulikuwa ni kumfukuza yeye na Kinana. Alipoulizwa nani alikuwa nyuma ya mpango huo, alijibu kuwa ni mwenyekiti na katibu wake, lakini hakuwataja majina. Membe amesema alipoitwa mbele ya kamati ndogo ya udhibiti na nidhamu jijini Dodoma Februari 6, 2020, miongoni mwa maswali aliyoulizwa ni kama ana mpango wa kugombea urais. Niliwajibu kwamba ndiyo, nitaongea na nakwambia nitagombea, wala na nilikuwa sitanii, alisema. Alipoulizwa iwapo bado ana mpango wa kugombea licha ya kufukuzwa wanachama, Membe amejibu ndoto huwa haifi. Katika nchi hii niliyopo alikuwepo mzee mmoja anaitwa rais wa zamani wa Afrika Kusini Nelson Mandela. Alipokuwa anakwenda gerezani aliulizwa ikiwa bado anakusudia kuongoza nchi, na alijibu time will tell and the people will speak. Ni swala la muda na watu watasema. Membe amesema hofu ya wale waliopanga kumfukuza ni kwamba kugombea kwake kungekigawa chama. Niliwahoji wanaogopa nini wakati wana uwezo wa kukata jina langu? Niliwaambia waniache nigombea, alafu huko mbele wakate jina langu, maana si uwezo wanao bwana, anasema Membe. Mpango huo ulikuwa ni adhabu kwamba halafu process mchakato nyingine ziendelee, na mimi nilijua mwezi mmoja kabla. Alipoulizwa ni nani aliyempa taarifa kuhusu kuwako kwa mpango huo, alisema Mimi nina watu wangu serikalini, nina watu ndani ya chama, nina watu ndani ya usalama. Amesema CCM hawakuwa na mbadala wa adhabu nyingine dhidi yake, kwani wasingemsimamisha kushiriki shughuli za kisiasa wangekuwa wanaingilia uhuru wa mahakama. Amesema hiyo inatokana na kuwa kesi Mahakama Kuu dhidi ya Cyprian Musiba ambaye alitoa matamshi dhidi yake. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile wangenipa adhabu ya kunizuia kushiriki siasa ingekuwa ni contempt of ni kuingilia uhuru wa mahakama. Amesema anamuonea huruma Kinana kwa kupewa adhabu ya karipio kwa kuwa hakuwa na kosa. Mimi kosa langu ni kutaka urais. Sasa mzee Kinana kafanya kosa gani? Kosa lake ni kuandika barua kulalamikia kuchafuliwa. Kwa kweli nimesikitika, anasema Membe. Ikiwa kauli ya Membe ni sahihi, mwanasiasa huyo anaweka rekodi ya kuwa mwanachama wa kwanza kufukuzwa CCM kutokana na sababu za kutaka kuwania urais kwa kupambana na mwenyekiti wake. Lakini wapo wengine waliotimuliwa, kupewa karapio, onyo au kusimamishwa wanachama kwa sababu tofauti, akiwemo aliyekuwa mjumbe wa kamati kuu Sophia Simba ambaye baadaye alisamehewa na aliyekuwa mwenyekiti wa mkoa wa Iringa Jessica Msambatavangu. Credit zote zinaenda kwa gazeti la Mwananchi ambao kwenye ukurasa wao wa mwanzo hii leo waliandika taarifa hiyo, lakini vile vile kwenye mtandao wao kwenye website yao pia taarifa hiyo imeonekana, ile ya www.mwananchi.co.tz. Ni taarifa ambayo credit zote zinaenda kwa gazeti la Mwananchi kwa sababu ndio ambao wameweza kuandika taarifa hii. Bwana, sasa kwa kukumbusha tu kwamba jana CCM walimtimua Bernard Membe na Humphrey Polepole ndiye ambaye alitangaza maamuzi hayo. Tunaweza tukajikumbusha kidogo namna ambavyo hali ilivyokuwa. Mwisho, usisahau kunipa maoni yako kupitia Gilly Bonny Online TV. Kuna sehemu ya kutoa maoni hapo, ni muhimu sana ise. Hasa usisahau kuniachia maoni yako hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Hebu tujadili kidogo swala hili. Then usisahau pia kudownload application ya Gilly Bonny Online TV ambayo inapatikana pale Play Store na hapa YouTube. Hakikisha kwamba una subscribe, una like na kisha una comment.
Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imeazimia kwa kauli moja kwamba Bernard Camillus Membe afukuzwe uwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Uamuzi huu umekuja baada ya kuwa taarifa zake ndani ya chama zinaonyesha mwenendo wake kutoka mwaka 2014 ambako katika chama amewahi kupata adhabu nyingine ambazo zingeweza kumsaidia kujirekebisha, lakini imeonekana sivyo. Kwa narudia tena, adhabu yake Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imeazimia kwa kauli moja afukuzwe uwanachama. Adhabu kwenye Chama cha Mapinduzi ziko zile ambazo zinaweza zikawa za siri, akaambiwa mhusika, na zikawa za wazi, na kanuni yetu inafafanua hiyo. Adhabu ya karipio inasomwa hadharani, adhabu ya kufukuzwa inasomwa hadharani. Asanteni kwa kunisikiliza. Kujiunga wanachama wa Chama cha Mapinduzi ni mchakato. Kujitoa Chama cha Mapinduzi pia kuna utaratibu, na kufukuzwa wanachama uko utaratibu wake. Asanteni kwa kunisikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV.
Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.